SNS, welcome to Tatu Safi, Tatu Chafu za Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek. Leo kwenye Tatu Safi, Tatu Chafu za Simulizi NaSauti namleta kwako Diamond Platnumz, artist kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Mmoja kati ya artist ambao ameweza kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye music industry ya Bongo Flava, lakini pia ni mmoja kati ya artist ambaye tunajivunia kuwa naye hapa nchini Tanzania kutokana na mapinduzi ambayo ameweza kuyafanya kupitia huu muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya artist mwenye nguvu kubwa upande wa site ya YouTube. Huu mwamba akiachia ngoma ndani ya masaa kadhaa tu, unaona tayari ashafikisha views milioni 1, na hiki kwake for now ni kitu cha kawaida kabisa, jambo ambalo kwa artist wetu hapa nchini Tanzania walikuwa hawana kabisa way back, but for now Diamond Platnumz hii kitu imekuwa ni kitu easy tu, utadhani unatafuna karanga hivi. Diamond Platnumz ni moja kati ya artists wenye nguvu kubwa sana upande wa kupiga shows. Huyu mwamba ana uwezo wa kujaza stadium yeye kama yeye, and then akapiga bonge moja la show na kila mmoja kaenjoy. Pia ukiachana hilo, ndo msanii ambaye ni expensive for now hapa East Africa. Yaani ukizungumzia artists ambao ukitaka kuwapa madeal inabidi utoe mkwanja mrefu sana kwenye benki yako ili kuhakikisha anakitimiza kile ambacho unakitaka. Diamond Platnumz kwa hili yuko makilometa sana. Nimeshawahi kumzungumzia sana bwana Diamond Platnumz kwenye makala tofauti tofauti, nikakupa info kuhusiana na vitu ambavyo bado hajavitimiza kwenye muziki wake na ingekuwa ni bora sana kama angevitimiza. Nishazungumza mengi sana, but leo nataka nikupe knowledge ama nikupatie info kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine au yafahamu kutokea kwa bwana Diamond Platnumz. Huyu artist ambaye ndo anaongoza kwa kupiga deals kupitia matangazo tofauti tofauti, yani upande wa endorsement pamoja na deals tofauti tofauti, huyu mwamba ameweza kuhusu sana. Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambaye ameshapiga mkwanja mrefu sana. Ukiachana muziki, ukirudi upande wa matangazo, aishai kuhusu kwenye masuala ya vingamuzi, aishai kuhusu kwenye masuala ya vinywaji, mpaka nao pia ni mchongo ambao anapiga pesa. Ukiachana hilo pia upande wa mitandao ya mawasiliano, huyu jamaa aisha kupiga pesa ndefu sana. Ni moja kati ya artist ambaye amejiposition sana kuweza kukaa kibiashara, and that's why hii michongo kwake imekuwa ni kitu easy, yani watu kumfuata kwa kutaka kufanya naye kazi. So out of music ni moja kati ya artist ambaye ameweza kutengeneza pesa ndefu sana kwa endorsement pamoja na deals tofauti tofauti. Ukiachana hilo pia bwana Diamond Platnumz kutokea Tanzania, bwana Diamond Platnumz kutokea East Africa ni moja kati ya artist ambaye anaongoza kwa kupewa collabo nyingi sana nje ya Tanzania. Yani ni moja kati ya artist ambaye ameshapewa mashavu na artist wengi ambao hawafanyi muziki wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia wasanii ambao wanatoka nje ya East Africa. Tumeshaona wasanii wengi sana wameshampa collab huyu mwamba, na hii inadhihirisha kabisa bwana Diamond Platnumz ni potential artist, and that's why kumpa mashavu kwenye ngoma yako inadhihirisha unahitaji pia nguvu yake kuweza kuipushi kazi yako. So something so creamy, something so marvelous my neighbor. Wasanii wengi hapa Afrika huwa wanatumia lugha ya Kiingereza kwenye kazi zao, na hii inatengeneza urahisi sana kuweza kupenetrate kwenye sehemu tofauti tofauti kimuziki. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa bwana Diamond Platnumz, artist ambaye anatumia lugha ya Kiswahili, but penetration yake ya muziki inazidi kukua kila kukicha. Ni moja kati ya artist ambaye tunajivunia kuwa naye kwa kukitangaza Kiswahili ndani ya Afrika pamoja na nje ya Afrika. Hii tumeiona kupitia ngoma zake zote ambazo amekuwa akizitoa international songs kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Sifa nyingine ambayo nao huyu mwamba inambeba ni brand ambayo anayo, lakini ukiachana hilo pia lebo ambayo anaihandle for now WCB, moja kati ya lebo ambayo ipo miongoni mwa lebo kubwa sana hapa Afrika na ndo lebo kubwa hapa East Africa. Ukweli ndo huo. WCB ndo moja ya lebo ambayo ni kubwa sana for now East Africa. WCB ndo lebo kubwa for now hapa nchini Tanzania. WCB ndo moja ya lebo ambayo ipo miongoni mwa lebo ambazo ni kubwa sana hapa Afrika. Ukiangalia pia wasanii ambao imeshawatoa, angalia kazi ambazo wanazifanya, check deals ambazo wanazitengeneza, mkwanja ambao wanaingiza. All in all ni brand ya lebo imeweza kuwabeba. Angalia artists kama kina Harmonize, Rayvanny, Mbosso pamoja na Lavalava. Hao wote wanatoka chini ya mikono ya bwana Diamond Platnumz. So huenda kama tusingekuwa na Diamond Platnumz for today, hawa artists pia tusingekuwa nao, na kama tungekuwa nao wasingekuwa kwenye level ambayo for now ndo wapo na wanazidi kupenetrate kimuziki kwenye nchi mbalimbali Afrika na nje ya Afrika.
Huyu mwamba Diamond Platnumz ukisema umzungumzie for now hautomaliza. So now time, let's back to the topic. Let's stick kwenye point ambazo imebidi nikusogezee siku ya leo kama knowledge and for knowledge kupitia Simulizi na Sauti. Sasa now time nataka nikusogezee ngoma tatu bora kutokea kwa bwana Diamond Platnumz ambazo tangu aingie kwenye game till now hizi ndio ngoma ambazo zimeweza kuleta chachu kwenye maendeleo ya muziki wake. Diamond Platnumz tunafahamu na ngoma nyingi sana ambazo ni heavy, but nataka ni pick ngoma moja mpaka ngoma ya tatu and then nikupe info ni kwa nini hizi ndo ngoma tatu ambazo zimeonekana kuwa ni bora sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz. Ngoma namba 3 kutokea kwa bwana Diamond Platnumz ni Mbagala. Hii ni moja kati ya single ambayo iliweza kumtambulisha vizuri sana bwana Diamond Platnumz upande wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Tunafahamu before Mbagala alikuwa akifanya vizuri sana na ngoma yake Akamwambie, but Kamwambie ndo single ambalo iliweza kumuingiza kwenye music industry, and Mbagala ndo moja kati ya single ambayo iliweza kumpa nguvu kubwa sana bwana Diamond Platnumz na kila mmoja kuweza kumchukulia kama artist ambaye yupo serious na muziki wake. Mbagala ni moja kati ya wimbo ambao uliweza kutengeneza connection nyingi sana kwa bwana Diamond Platnumz na kumweka kwenye list ya artists ambao ni wakubwa sana. Na kwa kipindi hiko ukumbuke tu kabisa kwenye huu muziki kulikuwa kuna competition kubwa sana. Wasanii walikuwa hawana ujanja wa kutumia sijui mitandao. Kipindi hicho teknolojia pia kimuziki haikuwa kubwa sana, na hivyo watu wengi sana umaarufu walikuwa wanajipatia kupitia magazeti and media, yani radio and TV stations. Hii ni tofauti na sasa hivi kwenye era ya muziki wa sasa hivi ambao msanii anategemea kupromote ngoma kupitia Instagram, sijui YouTube, mtu anapata interviews, anapiga interviews, anapromote ngoma zake na nini. But way back magazeti ndio yalikuwa na nguvu kubwa sana hata kuzidi radio. Sasa Diamond Platnumz kipindi anakuja kwenye game ndio alikuwa kwenye era hiyo, na Mbagala ilikuwa ni kati ya ngoma ambazo ziliweza kumbeba sana bwana Diamond Platnumz na kumweka kwenye high level ya artists ambao wapo hapa nchini Tanzania. Mbagala single kutokea kwa bwana Diamond Platnumz lilitoka way back sana na tena mwaka wa 2019 ukicheck video on YouTube ina views milioni 7.9, moja kati ya single ambayo ilikuwa inabebwa na sound, na hii ilikuwa inatokana na chemistry kati ya bwana Bob Junior kutokea Sharobaro Records pamoja na Diamond Platnumz kama artist. Tunafahamu kipindi hiko we kama producer ukitaka kufanya vizuri kwenye game ilibidi uje na sound ambayo haipo kwenye music industry ya Bongo Flava. Sasa Bob Junior alikuja na moja kati ya sound ambayo ilikuwa ni heavy sound ambayo iliweza kumbeba sana yeye kama producer, na chemistry kati yake yeye na bwana Diamond Platnumz iliweza kuipa mileage kubwa sana studio ya Sharobaro Records. Ili single la Mbagala kutokea kwa bwana Diamond Platnumz iliweza kufanya vizuri sana mitaani, pia iliweza kufanya vizuri sana kwenye radio and TV station. That the reality my neighbor, umelikumbuka hili pini Mbagala limeweza kushika nafasi ya tatu. Pini namba 2 ambayo ni bora sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz kwenye career yake ya kimuziki ni number 1 single ambayo ilitoka mwaka wa 2012, mwaka 2013. Hii ni moja kati ya pini ambayo ilikuwa ni heavy sana, na ukizingatia kwa kipindi hiko kulikuwa mna competition kubwa sana ya artists kuweza kuwekeza upande wa video, but huu ulikuwa ni mwanzo mzuri sana kwa bwana Diamond Platnumz kwa kuwekeza 100% kwenye video kwa kuhakikisha anafanya kazi ambayo ni international. So Mbagala huu ulikuwa ndo mwanzo wa bwana Diamond Platnumz kuweza kujitanua kimataifa. Huu ndo ulikuwa mwanzo wa bwana Diamond Platnumz kuweza kuchukuliwa kama artist ambaye ni mkubwa sana East Africa na nje ya East Africa. Tunafahamu ukubwa wa number 1 song kutokea kwa bwana Diamond Platnumz uliweza kufungua milango mingi sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz kwa kuweza kutengeneza collab na other artists, kwa sababu baada ya hili pini pia ilikuja My Number One Remix ambayo alimpa shavu bwana Davido. Davido ambaye na yeye kwa kipindi hiko alikuwa anafanya vizuri Africa, lakini sio nje ya Africa. And kufanya collab na bwana Diamond Platnumz iliweza pia kumtengenezea marriage kimuziki hapa nchini Tanzania. Watu wengi sana waliweza kumfahamu bwana Davido baada ya kuja kupiga show hapa Tanzania, but kufanya kazi na bwana Diamond Platnumz kila mtu kwake ilikuwa na advantage kubwa. Ilikuwa na advantage kubwa sana kwa bwana Diamond Platnumz kimuziki, lakini pia ilikuwa na advantage kubwa sana kwa bwana Davido, My Number One Remix.
Single My Number One kutokea kwa bwana Diamond Platnumz ndo single ambayo for now ukicheki on YouTube ina views milioni 6, but remix ambayo alimpa shavu bwana Davido kutokea Nigeria on YouTube lina views milioni 38. Sasa hapo ndo utagundua kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni heavy sana. Remix single ya My Number One kutokea kwa bwana Diamond Platnumz featuring Davido. Tunafahamu bwana Diamond Platnumz baada ya kuachia My Number One mpaka remix, huo ndio ni mwanzo mzuri wa yeye kuweza kujitanua zaidi kimataifa, kwa sababu baada ya hapo mwamba aliendelea kufanya kazi nzuri za kimataifa na alianza kuleta tuzo ambazo wasanii wengi hapa East Africa walikuwa hawajalifanya hili, but kwa Diamond Platnumz ukawa ni mfano kuigwa. Single ambayo limeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye ngoma bora za bwana Diamond Platnumz kwenye career yake ya kimuziki ni single la Salome alompa shavu msanii wake bwana Rayvanny. Salome ni moja kati ya single ambayo tunaweza kusema ni culture ya Tanzania kabisa, ukianzia sound, ukianzia creativity ambazo alizitumia humo ndani kama mavazi, lakini pia aina ya video ambayo aliweza kuitumia ilikuwa ni heavy sana. Hii ilikuwa inaleta utofauti kati ya muziki wa Tanzania na aina nyingine yote ya kimuziki hapa Afrika ama nje ya Afrika. Salome ilikuwa ni moja kati ya sound ambayo hata msanii yoyote kutokea nchini Marekani akisikiliza lazima feel something so creamy, something so different, yani kitu kipya sana masikioni mwake. Salome ilikuwa ni sample ya single kutokea kwa mwanamama Saida Karoli, but kitu kizuri pia walivyoirudia hii ngoma bwana Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, ukawa ndo mwanzo mzuri wa mwanamama Saida Karoli kuweza kurejea kwenye game, kwa sababu tunafahamu kabisa mwanamama Saida Karoli alikuwa kwa kipindi kirefu sana yupo nje ya game, but Salome hii version mpya kutokea kwa bwana Diamond Platnumz ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kumsababisha kuweza kurejea kwenye game. Hili single iliweza kutoka mwaka wa 2016, but now mwaka huu 2019 ukilicheki pale on YouTube, Salome ina views milioni 30, kitu ambacho ni kizuri sana kwa artist yoyote ambaye akiwa amewekeza kwenye game and then akaona mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Kitu kingine tu ambacho ulikuwa umekisahau, Salome kwenye hii video vixen alohusu alikuwa ni mzazi mwenza wa bwana Diamond Platnumz, mwanadada Hamisa Mobetto. Sijaiweka Nana kama moja kati ya single ambayo ni bora sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz, single ambayo alimshirikisha Mr Flavour kutokea Nigeria, lakini ndio single ambayo inaongoza kwa kuwa na views nyingi sana kwenye career ya kimuziki wa bwana Diamond Platnumz, yani kuanzia kazi ya kwanza mpaka hii kazi ya Nana alivyozitoa, hii ndio single ambayo ina views wengi zaidi. Tukiachana single tatu ambazo ni bora kutokea kwa bwana Diamond Platnumz, now time na kusogeza kwenye ngoma tatu bora ambazo aliwahi kupewa mashavu and then kutokana na nguvu yake ya kimuziki, kipaji, uandishi, utundu, aliweza kuzipa pushi kubwa sana. Yani aliweza kuzitendea haki sana, na kwa namna moja ama nyingine hizi ngoma ziliweza kuwa na mileage kubwa sana. Single namba 3 ni Leka Dutigite kutokea kwa Kigoma All Stars. Hii ilikuwa ni project ambayo ilikuwa imeanzishwa na mwanasiasa Zitto Kabwe, na humu alitengeneza joint ya artist kutokea kule Kigoma, watu kama kina Chege, watu kama kina Ommy Dimpoz, watu kama kina Diamond Platnumz mwenyewe, na wasanii wengi tu ambao waliweza kuhusu kupitia hii project. But moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuibeba sana hii single ya Leka Dutigite ilikuwa ni verse ambayo aliweza kupita nao bwana Diamond Platnumz, aliweza kuipendezesha sana hii ngoma, na ukizingatia kipindi hiko kulikuwa ndo kwanza game ilikuwa ni mbichi sana, yani ule ushindani haukuwa heavy, wasanii walikuwa hawajaanza kuwekeza sana kwenye music 100% kama ambavyo sasa hivi tumeona wasanii kuanzia audio mpaka video uwekezaji umekuwa mkubwa na game for now limechangamka sana. Hiyo ilikuwa ni way back kidogo, hii ilikuwa ni project kutokea kwa Zitto Kabwe kama nilivyokuambia. Hili single iliweza kutoka Julai 31 mwaka 2012, but till now ukicheck on YouTube lina views milioni 9.9. Ni collabo ya artist wengi tu ambao waliweza kuhusu humo ndani. Sasa mimi wanasema kuna baadhi ya artists wana wish sana kufanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa kama wewe till now umeona ni moja kati ya artist mkubwa sana na hata kushirikiana naye unaona ni ngumu, kama ulibahatika kuwa kwenye hii collabo, basi tayari na wewe pia una memory, yani tayari unajivunia kwamba kuna moja kazi ambayo uliwahi kuifanya, mlishirikiana na artist wengi akiwemo msanii mkubwa East Africa, akiwemo msanii mkubwa wa Africa bwana Diamond Platnumz, Leka Dutigite. Pini namba 2 ambalo bwana Diamond Platnumz aliweza kupewa mashavu and then akafanya kitu cha ajabu positive. Ilikuwa ni single kutokea kwa Patoranking, single linaitwa Love You Die. Naweza kusema hii ndio ilikuwa kazi ya heshima sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz kuweza kupewa shavu na artist kutokea Nigeria na kuwa na mileage kubwa sana. Love You Die kutokea kwa Patoranking, till now on YouTube Lina views milioni 39 na ilitoka mwaka 2017 tu. Ukiangalia ni miaka miwili, so ni kitu positive sana kwa Patoranking. Lakini yote ya yote, kila mtu anaweza kuplay part yake kupitia hili single. Alichokifanya bwana Patoranking na alichokifanya bwana Diamond Platnumz ilikuwa ni mbonge moja ya combo ama chemistry ambayo aliweza kuitengeneza katika kipindi kifupi tu. Tunasema Patoranking ni moja kati ya artists kutokea Nigeria ambaye ameshafanya kazi tofauti tofauti na wasanii kutokea hapa East Africa. Aishafanya kazi na Nyashinski kwenye album yake ya Wema, ashapewa shavu na watu kama kina Sauti Sol kupitia ngoma inaitwa Melanini. Aishafanya kazi pia na msanii kama Richard Mavoko, ashapewa shavu na artist kutokea kundi la Navy Kenzo, single inaitwa Bajaji. So hii ni miongoni mwa kazi ambazo aliweza kumshirikisha artist kutokea East Africa bwana Diamond Platnumz. Let's go this with number one hit ambayo bwana Diamond Platnumz aliweza kupewa mashavu na uwepo kwenye hii collabo, ikaifanya ngoma kuwa hit, ikaifanya ngoma kuweza kuwa na mileage kubwa sana. Hapa naizungumzia single ya Kwangwaru kutokea kwa bwana Harmonize. Hii ni single ambayo toka mwaka 2018, kipindi ambacho Diamond Platnumz pamoja na crew yake ya WCB ilikuwa ndio ipo kwenye matatizo ya ngoma zao kuacha kupigwa na vituo vikubwa vya radio. So Kwangwaru kuwa mmoja kati ya anthem ambayo iliweza kufanya vizuri kwa mwaka 2018, iliweza pia kuchochea kutengeneza uhai wa lebo ya WCB na artist mmoja baada ya mwingine kutokea kwenye hii lebo. Kwangwaru ilikuwa ni moja kati ya single ambayo iliweza kufanya vizuri sana mitandaoni. Kwangwaru iliweza kuwapushi sana hawa artist, na ukiachana na hilo, hili ndio single ambalo bwana Harmonize iliweza kumpa mileage kubwa sana kimuziki, kwa sababu baada ya hapo tulianza kuona nguvu yake upande wa shows, tulianza kuona nguvu yake upande wa ngoma zingine ambazo ziliweza kufuata. Ili single Till Now on YouTube lina views kama milioni 50 na lilitoka mwaka 2018 April, but baada ya hii ngoma kutoka na kufanya vizuri sana, ukawa ndo mwanzo mzuri sana wa bwana Harmonize kuweza kufunguliwa milango katika michongo mingine. Tunafahamu baada ya hapa huyu akawa ndo miongoni mwa artists ambao wana nguvu kubwa sana hapa East Africa, na hili tunaliona Till Now mwaka huu 2019. Harmonize ameendelea kuwa msanii ambaye anajijenga kila siku, anatengeneza brand yake, amejijenga yeye kama yeye, lakini single la Kwangwaru ndo single ambalo kwenye career yake ya kimuziki ndo single ambayo ina views nyingi sana ukilinganisha kwenye ngoma zake zingine zote. Hili single kutokea kwa Harmonize liweza kuingia kwenye nomination tofauti tofauti. Bahati mbaya mwamba kuchukua. Hii single pia iliweza kushika nafasi ya kwanza kupitia chati ya Africa, yani kwenye ngoma zote hapa Africa kutokea kwa artists tofauti tofauti. Hii ilikuwa ni miongoni mwa single ambayo iliweza kushika nafasi ya kwanza. So kilikuwa ni kitu kizuri sana kwenye career ya kimuziki wa Harmonize, na ilikuwa ni moja kati ya collab ambayo imeweza kutengeneza historia kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kuwa na airtime ya kutosha sana mitaani na kwenye baadhi ya radio ambazo zilipata nafasi ya kuipiga hii ngoma. Now time turudi kwenye phase nyingine, tuachane na zile collab ambazo bwana Diamond Platnumz amewahi kupewa na kufanya vizuri, tuachane pia na zile kazi ambazo aliwahi kuzitoa kama solo artist and then zikawa na mileage kubwa sana kwenye muziki wake. Sasa hivi nataka nikusogezee phase nyingine, mambo matatu ambayo ni bora na yanamjenga sana bwana Diamond Platnumz, lakini pia ni mfano wa kuigwa kwa wanamuziki pamoja na jamii ya watu ambao wanashabikia muziki. Jambo la kwanza, bwana Diamond Platnumz ameweza kuleta mapinduzi kwenye muziki. Tunafahamu wasanii wengi sana zamani walikuwa wakifanya muziki and biashara ya muziki walikuwa sio kwamba wanaifahamu kihivo, na ukizingatia watu wengi sana unaweza ukawa na kipaji but kama huifahamu biashara, hauifahamu biashara tu. So kuja kwa bwana Diamond Platnumz pia ilikuwa imeleta chachu kubwa. Kama nilivyokuambia, ni miongoni mwa artists ambao ameweza kuipush game ndani na nje ya Tanzania, ndani na nje ya East Africa, ndani ya Africa na nje ya Africa pia. Ameweza kuibeba Bongo Flava kimataifa, upande wa shows kuweza kuhusu kutengeneza shows zake mwenyewe na kuweza kujaza. So hata kama watamtaja kama Diamond Platnumz, lakini watasema ametokea wapi? Ni Tanzania. Anatumia Kiswahili. Anatokea wapi? Tanzania. So ni mwana mapinduzi katika hili, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambaye ana nguvu kubwa sana upande wa YouTube, lakini pia upande wa followers anao kibao on Instagram, though ashiki namba 1 upande wa Africa, lakini yuko pale na anasogea katika hilo. Jambo namba 2 ambalo ni positive sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz, huyu ni artist ambaye ni mchapakazi sana. Ukizungumzia artist ambao kila siku anapiga kazi sana, bwana Diamond Platnumz yuko pale na anaonesha kabisa ni mtu ambaye haridhiki na kile ambacho anakipata kila kukicha. Utaona Kama atoi kazi basi kuna shows ambazo anazipiga. Utaona kama apigi shows basi kuna days zingine ambazo anazipiga nje ya muziki. So ni kitu positive sana kwa artist yoyote ambaye anahitaji kuwa na mafanikio makubwa sana kimuziki kuweza kujifunza katika hili. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapiga kazi sana, yani mtu ambaye amewekeza kwenye muziki na anahakikisha muziki unamlipa ipasavyo. Tumeona ukubwa wake imefikia hatua kabisa mpaka watu ambao yuko nao karibu wanaweza kuwa maarufu. Alikuwa anampiga picha, alikuwa anaitwa Kiface. Watu wengi sana waliweza kumjulia pale kutokana na kufanya kazi na Diamond Platnumz. Mwarabu Fighter kufanya kazi na Diamond Platnumz akatengeneza brandi kubwa sana. Ukiachana huyo pia yule ambaye alikuwa anamdesignia mavazi bwana Q-Boy Msafi kufanya kazi na bwana Diamond Platnumz akapatia pale brandi. So watu wote ambao wamekuwa wakimzunguka bwana Diamond Platnumz amehakikisha kwa nguvu yake, kwa brandi ya jina lake, na hao pia wanakuwa na umaarufu. Hii yote inatokana kuwa ni artist ambaye ni potential, lakini pia ana nguvu kubwa kwenye jamii. Kitu cha tatu ambacho ni positive sana kutokea kwa bwana Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambaye media kubwa hapa nchini Tanzania wapigi kazi zake, but ameleta mapinduzi makubwa sana na kuchochea nguvu ya mitandao pamoja na YouTube upande wa habari. Ukiangalia asilimia kubwa sana ya TV za mitandaoni zimekuwa na nguvu kubwa sana, hasa pale ambapo zimekuwa zikitoa taarifa kuhusiana na bwana Diamond Platnumz ama WCB kama WCB. So ni moja kati ya artist ambaye ameweza kuleta nguvu kubwa upande wa mitandao ya kijamii pamoja na TV za mitandaoni. Something so positive sana. Tukiachana mambo positive ambayo bwana Diamond Platnumz ameshafanya, na yapo mengi tu, tukiachana hayo, hayo ni machache but ni makubwa. Sasa hivi nataka nikuletee mambo matatu ambayo bwana Diamond Platnumz anazingua sana, in some ways anazingua mbaya mbovu. Jambo la kwanza, bwana Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambaye all time anapenda kuzungumziwa sana. Yaani yeye pamoja na crew yake ya WCB ni watu ambao wanapenda kukaa midomoni mwa mashabiki kila muda. Ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuzungumziwa na media kila kukicha, na hii imepelekea mpaka kuwaathiri other artists kutokea hapa nchini Tanzania kuonekana kama ni watu ambao hawana nguvu kubwa, yani ni wasanii ambao kama wanakandamizwa hivi, na hii yote imetokana na domination ya huyu mwamba kwa kutaka kuzungumziwa kila kukicha. Tunafahamu uchache wa wasanii wakubwa hapa East Africa ama uchache wa wasanii wakubwa hapa Tanzania, hii limekuwa ni tatizo. Kama tungekuwa na idadi kubwa sana ya wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, hii pia isingekuwa inaleta madhara kwa other artists, but kwa na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, mtu ambaye anataka kuzungumziwa kila kukicha, mtu ambaye kama sio skendo sio za mapenzi, basi utamsikia katika hili ama lile, limekuwa linaleta athari pia kwa wanamuziki wengine, na hii pia imeweza kutengeneza matabaka kati ya other artists and other artists kwenye music industry ya Bongo Flava. That the reality. Kitu kingine ambacho bwana Diamond Platnumz anazingua sana ni upande wa shows. Yani huyu mwamba utakuta kwa mwaka mzima yuko booked kwa kipindi kirefu sana, na hii sawa, though anatengeneza pesa kwa kupiga shows kibao ndani na nje ya Africa, but kupiga shows kwa wingi ni moja kati ya kitu ambacho kinaathiri kwa namna moja ama nyingine kazi zake. Yani utaona anawekeza zaidi kwenye kupiga shows kuliko kuwekeza kwa kufanya kazi ambazo zinaweza kuwa na penetration kubwa sana upande wa soko ndani ya Afrika ama nje ya Afrika, na kupelekea hata kufanya vizuri kwenye Billboard ama kuingia kwenye nomination kubwa ya tuzo kubwa kama Grammy ama sijui Billboard Awards, kitu kama hicho. So ni vitu ambavyo bado mwamba na deni, na naweza kusema kuwa busy sana kwa ajili ya kupiga shows, kutengeneza pesa, inatakiwa pia kuwa na mipaka. Yani kuna vitu inabidi kuvifanya kuwa na mipaka, vikiendelea sana pia vinakuwa vina madhara. Hii si tu kwa wavutaji sigara ama wanywaji pombe ambao wanaambiwa kwamba matumizi ya hivyo vitu vina madhara kiafya, hata pia kuwekeza zaidi kwenye kutengeneza pesa kuliko kuwekeza zaidi kwenye kutengeneza kazi ambazo zinaweza kutengeneza pesa pamoja na michongo mingine, inaweza kuleta athari kwenye muziki wake yeye kama Diamond Platnumz, Diamond Platnumz pamoja na muziki wake. Jambo la tatu ambalo bwana Diamond Platnumz anazingua sana ni mtu wa ahadi. Yani ni mtu ambaye huwa anatoa promise. Tuliwahi kumuona kipindi cha nyuma sana, aliwahi kututangazia ujio wa Chibu Beats, yani headsets ama headphone za masikioni za kusikilizia muziki, kama ambavyo tushaona kwa watu kama kina Dr. Dre ama kina 50 Cent, na watu wengi sana walisubiria hicho kitendo kuona msanii kutokea Tanzania ameamua kuwekeza kwa kuleta bidhaa kama hizo, but Kadri siku zilivyozidi kwenda hatukuona kitu, na kuna muda akaja kumuuliza ni kwa nini Chibu Beats haziji, akasema kuwa bado upande wa usajili kuna tatizo, kwa sababu lile neno Beats tayari ilikuwa na mtu akimaanisha kwamba bwana Dr. Dre ndo holder wa Beats, so alikuwa anafanya njia nyingine kuhakikisha Chibu Beats zinatoka, but baada ya muda ikaenda ikaenda ndio ikaishia hivyo. Hajawahi kuzungumzia wapi alikwama ama nini ambacho kilimkwamisha. Chibu Beats ziliweza kuishia juu juu tu, yani hazikuingizwa sokoni kabisa. So ni mmoja kati ya artists ambayo wanatoa ahadi na hawatimizi hizo promise. Kwa ukubwa jina lake pia aliwahi kututangazia bwana Diamond Platnumz ujio wa application ambayo ilikuwa inaruhusu msanii kuweka album, na wewe kama mpenzi wa muziki wake unakuwa na uwezo wa kulipia baadhi ya mkwanja, then unasikiliza album kabla haijatoka rasmi. Na hiki kilikuwa ni kitu cha kipekee sana, kwa sababu hatukuwahi kuona kwa artist yote kutokea hapa East Africa akileta application ambayo inaruhusu shabiki kuweza kuisikiliza album moja kwa moja mtandaoni pasipo kuidownload. But hii pia ikaishia juu juu na hatukuiona kabisa. Application hii kutokea kwa bwana Diamond Platnumz haijawahi kutokea kabisa, though alitupromise kama mashabiki. Aliwahi pia kukutana na producer mkubwa nchini Marekani ambaye alishawahi kufanya kazi na artists wakubwa tu, watu kama kina Chris Brown and other artists kama kina Trey Songz. Hapa namzungumzia Diplo wa Major Lazer. Akatangaza kwamba ameshaingia studio na Diplo na wameshafanya kazi kwa pamoja na watu tusubirie tu. Ilikuwa ni mwaka 2016, but till now mwaka huu 2019 bwana Diamond Platnumz hatujaona kazi kitoka, akiwa amefanya na producer kutokea nchini Marekani bwana Diplo. So hapa ndo tutagundua bwana Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatoa ahadi tu, atimizi hizi promise, na hii ni moja kati ya weakness kutokea kwa huyu mwamba. Na hii ndio ilikuwa tatu safi tatu chafu kupitia Simulizi na Sauti ambayo nimeweza kukusogezea for now. Diamond Platnumz ameweza kuhusu kwenye hii. Vipi, ulitaka msanii gani next aweze kuhusu ama una nini cha kucomment for now kupitia Simulizi na Sauti? I need that. Drop that issue na kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanza. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Giant Man with the magic voice. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek_Zedek. End of the story.